Hakuna rais mwema hata mmoja. Rais mwema ni nani ambaye kwamba ni mwema? Ni wale khulafa rashiduna wale peke yao, lakini wengine wote wana mema na mabaya. Rais yoyote una mema na mabaya, wengine mema yao ni mengi, wengine mabaya yao ni mengi. Yasiri kama ule mmoja aliambia, bwana, siku hizi mtama umepanda. Akasema hata kipanda mimi sijali, mimi wa mkate bwana. Sijui umeelewa. Mimi sinunui mtama, ununua nini? Hata mtama ukopanda mimi ni kama kusema patroli imepanda, hata kwamba lugha kihapa sasa. Patroli kama mimi sijali patroli ikipanda, mimi upanda gari, sinunui mimi patroli. Hajui kupanda patroli ndio kupanda nini? Gari. Basi ndio sisi sasa haituhusu. Akali takdiri, tuombeni Mungu ule mwema abakie. Tuombeni Mungu ule mbaya aondoke. Tuombeni Mungu kupatikane amani katika dunia. Tumekuwa tunazingatia kabila tu. Basi hata sasa katika siasa silaha kubwa tupiga vita ni ukabila. Na hakuna mahala kwenye ukabila kama kwetu Kenya. Kenya kuna ukabila hadi ya juu kabisa. Tumekuwa hata hatupendani jirani kwa jirani, huyu si kabila yetu. Leo Tanzania wametushinda hapo, hakuna ukabila kabisa. Na hapa mfano juzi nimezungumza, mpate Mtanzania muulize rais wenu kabila gani, hawamjui. Huyu aliko sasa. Huyu Kikwete ni kabila gani? Ah, sijui, ni rais wa Tanzania tu. Haya, Mkapa alikuwa kabila gani? Pia sijui. Haya, Ali Hassan Mwinyi alikuwa kabila gani? Wametawali Tanzania hawajulikani makabila. Kwetu hajatawali mwisho kujulikana ni kabila gani, na huyu atakuwa ni wetu na tutawanyanyasa wengine. Tukishika sisi serikali mtatuona. Sizungumzi siasa, mimi si mwanasiasa wala sijajaliwa kuvoti wala kuvotiwa, alhamdulillah. Tangu kuzaliwa kwangu mpaka leo sijamvoti yoyote wala sijavotiwa hata kiti cha kuketi hoteli pale kuangalia ngiao na natoka, sijapewa kiti kama hicho. Si mwana kiti yoyote, bali mimi mwana kalamu, mwana kalamu na mwana kitanda. Kimaliza kuandika kalamuni hulala kitanda, lakini si mwana kiti mimi. Lakini haya ni mambo yanichoma namna tudanganywao na akili zetu na ile ambayo kwamba walitumia wale ghaslu dimaghi, brainwash ile, mpaka sisi tumekuwa tupigania ukabila, hatuangalii maslaha, tuko tayari kuchomeana majumba kwa sababu kabila fulani uzike. Hajui umeichoma wewe, umepata hasara, umeharibu jina lenu, umeharibu biashara. Tujaribuni sisi Waislamu tuwekeni umoja wa Kiislamu, tusahau kabila. Kuna wengine hata kuswali, imamu msikiti kadhaa nani? Ah, ule kabila ile si kabila yetu ule. Kuswali ni alhamdu, kuswali ni Allahu akbar, kuswali ni atahiyatu. Ina haja gani ukabila? Ile ukabila ndani ya swala ina maana gani? Atahiyatu, Allahu akbar, bas imekwisha. Tumetilia farakano ndani ya dini, tumetilia farakano ndani ya miji.